Njooni kwangu nyote, bado anawaita, nira yake laini, mzigo wake mwepesi, ni mpole wa moyo, mwenye huruma nyingi. Leta mizigo yake, nawe utapumzika. Beba mizigo yako, iweke msalabani. Beba na dhambi zako, ziache. Kristo atazichukua, hakika husamehe na kuzisahau. Beba mizigo yako, iweke msalabani. Beba na dhambi zako, ziache. Kristo atazichukua, hakika husamehe na kuzisahau.
Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Kutana na Yesu akupe majibu sahihi kwa haja zako na maisha yako. Na mimi ninasoma neno hili katika jina la Yesu. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Atazama pande zote ili amwone aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua aliyompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani na uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Hebu tulishangilie neno la Mungu. Na ninaomba ukae. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna majibu alafu kuna majibu yenye majawabu. Kuna tofauti ya majibu na majibu yenye majawabu. Jibu linaweza lisiwe na majawabu, lakini jibu lenye jawabu ndio jibu sahihi. Jibu lenye jawabu, baba mchungaji, ni lile jibu linaondoa ile shida uko nayo. Kaambia baba mchungaji, nataka unisaidie milioni 10. Na yeye akaniambia, hivi umenikuta hapa, ninaenda hospitali, nina mgonjwa. Amenijibu hajanijibu? Jawabu lipo? Hakuna jawabu, lakini amejibu. Alo, Bwana asifiwe tena. Lakini amefanya nini? Amejibu kwamba na mimi naenda hospitali na mgonjwa. Utaendelea kumwambia akupe milioni 10? Utaanza kumwombea pole sana na kumwombea na kumtia matumaini, alafu unaondoka unaenda kutafuta jawabu. Tunapomzungumzia Yesu kwamba kutana naye, Yesu amebeba jibu lenye jawabu. Mtu mmoja apige makofi tu aseme amina. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu amebeba jibu lenye jawabu. Wako watu wana pesa na wana shida kuliko mwingine. Yuko hapa anajilaumu, anasema kama ningesomeshwa, kama ningepelekwa shule, baba yangu, wala usijihangaishe. Kuna wasomi wanazurura barabarani Na hawana majibu ya maisha yao. Ai, ai, haleluya. Jamani kanisa, haleluya. Kuna mwingine anafikiri ningekuwa na mimi nimeolewa, ningekuwa nimepata majibu. Kuna walioolewa na hawana hayo majibu. Kuna mwingine anafikiria ningekuwa na nyumba ya kulala, yaani hapo maisha yangekuwa poa. Kuna wenye gorofa wanatamani kukimbia. Mwangalie mwenzako, mwambie sijui kama unaelewa. Hayaendi. Kuna wenye magari lakini hata kupanda hawataki, kwa sababu hivyo vitu haviwezi kubeba majibu ya maisha yako. Majibu yenye jawabu yamefichwa ndani ya yule aliyekufa msalabani pale. Piga makofi, sema amina. Ndio kuna duka la usingizi. Okay, ukikosa amani kwenye nyumba yako, ghafla tu kumetokea misunderstanding labda kati yako na mke au na watoto au whatever, amani ikapotea, unaenda kuinunua wapi? Kwa hiyo kuna jinsi watu wamejiseti vibaya. Mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, leo tunazindua wiki ya kupokea majibu kutoka kwa Yesu Kristo. Wiki hiyo. Haleluya. Haleluya, watu wa Kingereka. Yesu amebeba majibu ya maisha yako. Mama huyu akasikia Yesu yuko mtaani. Hebu sema Yesu yuko mtaani. Kama sisi tunavyosikia kwamba tutakuwa na semina wapi? Sayuni. Mama yule akasema sikai ndani tena, maana amebeba majawabu yangu. Amen. Akatoka akaenda akagusa nguo yake tu, akawa mzima. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna kitu chako wiki hii. Wangapi wanaamini Yesu ana kitu cha kwao wiki hii? Wacha nikwambie kitu kimoja. Mama yule alikuwa na wakati mgumu sana. Haruhusiwi hata kumpa mtu kitu kwa mkono wake. Ukimletea kitu unaweka chini, na akishachukua hakitarudi tena kwako, maana ni najis. Alikuwa haruhusiwi kwenda kanisani, maana ukimgusa tu hivi hufai. Alikuwa haruhusiwi kwenda sokoni. Mwangalie mwenzako, mwambie unafikiri aliishi maisha gani? Miaka 12. Hebu jiulize kama yule mama alikuwa ameolewa, kuna ndoa tena? Mwangalie jirani yako, mwambie mume angekuwa anamgoja. Wanaume tusalimiane. Miaka 12. Kuna tofauti ya kuwa na pesa na kuifikiria pesa ndio inayokusaidia. Sio pesa inakusaidia, pesa inatumiwa na Mungu. Mungu akiitumia inakusaidia. Amen. Lakini kama hayupo inakuwa zero. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Jana juzi nilikuwa naongea na baba mmoja, ni rafiki yangu, sitamtaja mahali aliko, lakini rafiki yangu. Alipata maumivu, akaenda akapimwa, akakutwa na kensa ya utumbo ndani na imefika stage 4. Sasa yule baba anampenda Yesu na anamtumikia. Na mimi nawaambia nyewe watu ambao mnamtumikia Mungu, ongeza bidii. Mwangalie jirani yako, mwambie ongeza bidii. Mwambie tena ongeza bidii. Yule baba alikuwa ameumwa, akapelekwa hospitali hapa, mwisho akapelekwa India. Alipofika kule India, wale madaktari wakamtizama, wakamwambia, kwa nini mpaka saa hizi unaweza kutembea? Yaani madaktari ndio wanauliza, inakuwaje unatembea? Na anatembea na anaongea. Akasema, kule nyumbani wananiombea, kuna Mungu ananisaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Alifika akakuta wenzake ambao walikuwa na hali kama yake, wako stage 3, wengine 2, lakini yeye alipona akawaacha tena kule. Zima, nimeruhusiwa kuja nyumbani, niko nyumbani, na wale bado wako kule. Nataka kusema aliyebeba majibu ya maisha yako ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Yesu peke yake. Yesu peke yake.
Akiingia hivyo vingine vitapata uhai. Unaweza ukawa na sura nzuri, Yesu asipokuwepo hapo, wachawi wataipaka matope. Wachawi wachache mlioko hapa ndani, kwa sababu hiyo ni formula ya duniani kote. Usidanganywe hata siku moja. Hamwezi kukaa hivi akosekane mchawi. Na mchawi ana kazi. Mimi huwa namkaribisha, naambia karibu sana kanisani, ndio mahali pake. We njoo tukuchanje dawa, tukuweke dawa. We unataka huyo mchawi aende wapi? Akikaa huko hatahubiriwa. Njoo hapa, njoo hapa tukuonyeshe Mungu wetu ni wa namna gani. Njoo hapa tukuonyeshe Yesu ni wetu ni wa namna gani. Mpigie mwenzako makofi, mwambie Yesu wetu na aonekane. Na tunataka tukuonyeshe jinsi we mchawi ni mjinga. Mimi silogeki. Nendeni kaanze leo. Nitakuweko hapa siku 8. Nendeni kama mko hapa kajipangeni wote. Alafu waambie na wenzako kuna mtu amekuja kule amesema alojeki tuanze. Ila uwe na uhakika ukianza na mimi naanza na wewe. Ama zako huyu niliye naye ni mkuu kuliko aliye upande. Ninachotaka kusema ni kitu kimoja tu. Biblia inasema Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya. Mimi ndimi njia na kweli na mimi ndimi mkate wa uzima. Yesu ni jawabu la maisha yako. Na nikuombe sana katika wiki hii. Nikuombe sana. Kuna watu wana matatizo mengi. Sasa muda wetu mchungaji, nisaidie dakika zile, nisaidie baba. Kama zimesogea uniambie. Nataka nikupe ushuhuda mmoja alafu nifunge. Wangapi wako tayari? Siku moja nilienda kuhubiri miaka ile ya nyuma, baba mchungaji, kabla sijaoa, nikiwa kijana mdogo. Nilienda kuhubiri kule sehemu fulani, sitataja majina ili tusisumbuane baadaye. Nikamkuta mama mmoja akaja akaniambia, mchungaji, mtumishi, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia karibu. Akaongea na mimi. Akaniambia nimesikia neno la Mungu, nikaona nikwambie ndoa yangu ina matatizo makubwa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia shida ni mume wangu. Unajua usipokuwa na Yesu ndani unaweza ukafanywa punda wa shetani wa kubeba mzigo bila we kujua. Yule mume wake alikuwa anafanya kazi mbali, na kila Jumamosi au baada ya wiki mbili anarudi. Lakini kila akirudi yule baba, yule mama lazima aumwe. Hapa nitaongea kwa tafsida. Tuko pamoja? Si tuko mchanganyiko eh? Lazima aumwe magonjwa ambayo ni ya kuambukizana. Kwa hiyo yule mama ameumwa mpaka amefika mahali akienda hospitali, kabla hajaingia ndani, yule mfunga dawa ameshamfungia dawa. Yaani akimuona tu ni yule, ameshafunga. Anamuuliza tu swali moja, mzee amekuja eh? Asema ndio. Yule mama akaniambia nimechoka, sitaki ndoa, sitaki huyu mwanaume. Sasa nikaanza kwa lugha ya kawaida, nikamwambia mpende mume wako. Akaniambia upendo umekufa. Na hata hapa kuna watu wananisikia, wanaelewa tu. Wanasema na hiyo ni ile ya kwangu labda. Upendo umefanya nini? Nikaona hapa gia imekataa. Roho Mtakatifu akaniambia muulize kama anaweza akampenda Yesu. Nikamuuliza unaweza kumpenda Yesu? Akasema ndio. Nikamwambia basi piga magoti nikuombee umpe Yesu maisha. Baba mchungaji, nakushuhudia, alipopiga magoti yule mama, nikamuongoza sala ya toba kumkaribisha Yesu maishani mwake. Katikati ya sala kabla sijamaliza, akapiga kelele, akaanguka chini. Majini yakatoka. Alikuwa na majini yule mama, hajui lakini alikuwa nayo. Majini yalipotoka, akasimama akaniambia, sasa nampenda mume wangu. Ungepiga makofi tu. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi sikumwambia neno la ziada, nikamwambia ubarikiwe. Nikamruhusu akaenda, na sisi tukaondoka. Tukarudi zetu nyumbani. Mungu akaturudisha tena kule kwa wakati mwingine. Nikauliza yule mama yuko wapi? Wakasema yule mama mume wake alikuja.
Akarudi akaja, wanapendana siku hizi, wameamua kuondoka kwenda kuishi huko anakofanya kazi. Nikauliza mbona alikuwa anaumwa? Akasema hakuumwa tena. Maana yake ni kwamba yule baba wala hakuwa analeta ugonjwa wowote, lakini pepo alikuwa amekaa pale anampa yule mama ugonjwa kila siku ili kuvunja ile ndoa yao. Si kila unachokiona kinatafsiriwa katika mwili. Ukiwa na Yesu anakuwekea kinga ya maisha yako. Ukikutana na Yesu ataiweka kinga ya maisha yako. Yule mama hakuumwa tena mpaka leo, ni zaidi ya miaka 25. Nani anasema amina? Alipata majibu hakupata? Nataka nikwambie Yesu amebeba majibu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako.